Kupitia Wasafi TV, karibu kuipata hii exclusive interview na Mzee wa Bwax, mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa sana na sasa hivi ana zawadi kwa mwaka huu hapa 2019.
Okay. Chuma kwa chuma cheche. Amini kwamba mzee wa Bwax hapa mtoto wa nje ya ndoa. Oho! We nasema kisimu changu laini mbili kinansefu bwana. Amini kwamba mzee wa Bwax hapa mtoto wa nje ya ndoa.
Okay. Ni jina ambalo limekuwa halikauki. Kwanza tuanzie hapo kwenye wewe kujiita mtoto wa nje ya ndoa na kuwa proud na hilo jina, na limekuwa likisikika sana kwenye baadhi ya kazi zako. Imekuwaje? Ni una proud kuwa mtoto wa ndoa, ni AKA ambayo umeamua kuitumia tu au ni maisha yako halisi?
Hiyo mtoto wa nje ya ndoa ndo maisha yangu halisi. Na kwanza hilo jina la mtoto wa nje ya ndoa limetokana na maskani. Si unajua mimi nilikuwa mtundu sana. Kwa hiyo washikaji nini wakana wewe utakuwa mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo ndo limekuwa. Si unajua jina ukilikataa ndo linavyokuwa. Kwa hiyo nikamwambia bwana niende nalo hivyo hivyo.
Sawa, kuna ukweli wote ndani ya hilo au ni tu umeamua kukabidhi? Na kwa nini umeamua kulipokea lakini huko labda baba na mama bado wako pamoja na nini?
Hilo ni washikaji, lakini kitambo hicho ni kweli wazazi wangu walikuwa hawajaoana. Ushanisoma bwana. Inabidi nilipokea hivyo hivyo na bibi mkubwa naye akalipokea hivyo hivyo, ila kwa sasa ni marehemu, kwa hiyo ika fresh, hamna kesi.
Sawa sawa. Labda unapotaja au unapolitamka wewe kwako inakupa picha gani?
Mimi naona fresh tu. Mimi naona safi tu.
Sawa. 2018 ulitupa zawadi ya Kisimu Changu na ni benga ambayo tumeenda nayo vizuri, lakini kulikuwa kuna kuchelewa kwa video yake. Nini hasa kilipelekea video ikachelewa ya ngoma ile pale?
Video kutokana na mazingira kwanza ilikuwa hajakaa sawa, si unajua bwana, kutokana na mazingira ya hapa na pale, programu zilikuwa nyingi nini, show busy nini, kwa tukaona kwanza ngoja tusikilizie, ila mwaka 2019 tutawapa zawadi yao mashabiki wetu. Na ndo hii hapa zawadi yao ishatoka, kwa hiyo uhangaike nayo sasa.
Sawa. Kuna ambaye umemwambia mazingira lakini hajafahamu, director alikwamisha, hela zilipungua au nini kilitokea?
Hamna, kutokana na ubize wa show, show zilikuwa nyingi. Kwa hiyo ilikuwa kila wiki hatupumziki, hatupumziki, kwa hiyo tukaona ngoja tusikilizie kwanza, tutashuti alafu mambo mengine yataenda sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho kimekuwa na interest kubwa lakini pia kimewashangaza watu wengi ni kwenye video yako, video wimbo yako ya Kisimu Changu. Ni moja kati ya video ambayo imewakusanya wasanii wa Singeli, tofauti na ambavyo tulikuwa tukifahamu au imekuwa ikitajwa kwa mara nyingi sana kuhusiana na kugombana kwao, ugomvi wao. Kwako ilikuwaje mpaka kuweza kuwakutanisha pamoja Msaga Sumu, Sholo Mwamba pamoja na msanii mwingine huyo?
Kwenye ile video bwana, mi wale wote wanangu, umeona bwana, mi wote nafanya nao kazi, wana support kazi zangu na mimi na support mambo yao. Wale mimi kila mtu nilimpigia simu kimpango wake. Umeona bwana, kampigia Sholo Mwamba kimpango wake, Man Fongo kimpango wake, Msaga Sumu kimpango wake. Kwa wale wamekutana pale pale kwenye video. Ushanisoma, ilikuwa hamna namna, wote wamekutana pale pale. Kwa hiyo kaja Sholo Mwamba, Man Fongo yupo, kaja Man Fongo, Sholo Mwamba kumbe naye yupo, Msaga Sumu yupo. Kwa hiyo ibidi wa support tu, hamna namna. Ushanisoma bwana. Yeah.
Sawa, lakini reaction zao wote zilikuwa kama hawakupendezwa na kile kitu, yani kwamba kama surprise, hawakupendezwa na ile surprise ambayo umewafanyia.
Ni kweli, ila ilikuwa hamna namna kutokana na huu ni mwanetu mzee wa Bwax, inabidi tufanye tu.
Okay.
Yeah, bifu zao huko huko watajua na wenyewe, mimi kama mimi, kwa hiyo inabidi wafanye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni kweli kumbe haya ambayo yanatajwa kuwa ni matatizo kwa baadhi ya wasanii wa Singeli yapo. Unaona, unalithibitisha hilo kwa kushuhudia tu mwenyewe pia.
Yeah, wale wana mabifu kweli.
Okay.
Yeah.
Na unapambana vipi? Kwa sababu tumeona kwenye video umeweza kuwaleta pamoja. Kuna namna yote ambayo unahakikisha kwamba wao hawawezi au kile ambacho kinatajwa kuwepo ndani yao kinaondoka au hakipo kwenye muziki wenu na kuendelea kufanya vizuri game yenu pia izidi kukaa pale?
Hao yote yatakuisha tu, ni mipango tu. Tutafuta watu wazima watakaa chini, tutasuluhisha, atakuisha mdogo mdogo. Yeah.
Sawa, lakini nini hasa kinaleta hii mfarakano kwenye watu ambao mnafanya tasnia moja? Kwa nini hamsikilizani?
Hamna, tunasikilizana baadhi hatusikilizani, ndio hivyo hivyo. Umeona bwana, kila mtu anaangalia maisha yake. Wewe ukisema bwana uwe mpole, uungane na wenzako, wenzako wanajishukulia bwana, bwana ushakuwa kimziki. Si unajua bwana, kila mtu ajiona big. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anapambana kimpango wake. Tutaposapotiana, mtu asipotaka potelea mbali.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini nje na hilo, baada ya Video ile kushutiwa, sababu video tayari imetoka na iko mtaani, watu wengi wameweza kuiona, ina views kibao sasa hivi tu YouTube. Baada ya video ile baada ya kumaliza kushoot ile video, nini ambacho kiliendelea kwa wale watu? Nataka kufahamu moment ambayo ilikuwepo pale location.
Baada ya kushuti, tulivyomaliza kushuti, kawa bwana kila mtu akanifuata kimpango wake. Bwana inakuwaje mwanangu mzee wa Bwax, mimi nisha shoot, nisha support, kwa inakuwaje? Kama mimi nashukuru mwanangu. Umeona, nashukuru kwa support yako, fresh fresh, kila mtu akaondoka kimpango wake. Sholo Mwamba kimpango wake, Man Fongo kimpango wake, Msaga Sumu kimpango wake. Umeona bwana. Kaambia nashukuru wanangu kwa kuja kunisupport, lakini kila mtu kanagia kimpango wake. Yeah.
Sawa, kupokea simu ya mmoja mmoja maybe kukutafuta, bro umefanya hivi na hivi, au ile kazi ulizingua hapa na nini?
Hamna. Najua kama mind lakini hawezi kuniambia. Yeah.
Sawa sawa. Nje na kuwepo mastaa wa Singeli kwenye video yako ile imekujenga kwa namna gani au imekupa picha gani wewe kama wewe pia kwenye
Mimi nimependa kinamna moja au nyingine kwa kusapotiana. Unajua kusapotiana ni kitu muhimu sana kupitia sisi kwa sisi. Umeona? Kwa hiyo nikaamua kwanza bora niwachukue wanangu kwanza tusapotiane, afu mambo mengine ndio yanafuata. Yeah. Kama Bongo Flava unajua wasapotiana sana unajua. Tofauti na sisi. Sisi tunakunjiana sana. Umeona bwana. Kwa hiyo kila mtu ajione Sholo Mwamba yeye, Man Fongo yeye, Mzee wa Bwax yeye, Msaga Sumu yeye. Kwa hiyo nikaona kwanza isiwe hivyo kwanza. Kwa hiyo niwaite wanangu tusapotiane afu mambo mengine baadaye. Yeah.
stories zimekuwa nyingi mtaani baada ya ngoma mbili tatu za mzee wa Bwax kwenda duniani, na watu wamekuwa wakisema kwamba umeirudisha ramani, umeweka ramani ya mziki wa Singeli pale, kutokana na kwamba kuna baadhi pia ya wasanii wa Singeli walikuwa washaanza kuhama, kubadilisha aina ya muziki, wanaimba Singeli lakini kwenye maadhi fulani ya kwaito na nini. Na zimekuja pia story nyingine nyingi kwamba kuna nafasi ya mtu fulani mzee wa Bwax ameichukua kwenye mziki wa Singeli. Hili lina ukweli kiasi gani? Kuna mtu kweli umemreplace pale na nani zake cheche zake hazionekani?
Ni kweli, ujue kuna baadhi ya singeli kwanza walikuwa wanazingua, wamepata nafasi alafu walikuwa kuitumia hawawezi, sijui ubunifu hawana. Nikizungumzia mmoja hapo ni Dulla Makabila. Dulla Makabila alipata nafasi kubwa sana kupitia muziki wa singeli. Sema alikuwa sio tuseme analeta utoto, sijui ndo mshamba wa kuwa ustaa, sijaelewa. Umeona bwana, alipata nafasi kwa kuitumia alikuwa jui. Umeona bwana, tukasema basi we ngoja, usi umepata nafasi kuitumia jui, ngoja sisi tuje kuipeperusha bendera ya singeli. Umeona bwana, ndo kama hivi mpaka leo tunaipeperusha bendera ya singeli na hatuwezi kuachia nafasi mpaka mwaka 2020 huko mbele mbele. Tutaipeperusha bendera ya singeli.
Sawa. Ina maana kwa asilimia fulani wewe ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi unamtetemesha Dulla Makabila kwenye game.
So namtetemesha, nawatetemesha.
Okay.
Ya, nawatetemesha. Kwa sababu sasa hivi watu wamekaa kuzungumzia muziki wa singeli, huwezi kumtaja msanii yote zaidi ya Mzee wa Bwax. Ya, na wote wanatetemeka, so unamtetemesha. Akiwepo mmoja wao ni Dulla Makabila.
Sawa. Moja ya interview ambayo nimeweza kufanya naye siku za hivi karibuni, alikuwa akiongea kuhusiana na msanii pekee wa Singeli kuweza kukutana na Mheshimiwa Rais, lakini pia msanii pekee wa Singeli ambaye ana pesa nyingi zaidi, ana demu mkali na nini. Kujisifia huku wewe kwako kunakupa picha gani na una nini cha kumwambia?
Hizo ni kiki tu. Dulla Makabila ana pesa, umeona, na kukutana na swala la Mheshimiwa Rais, umeona bwana, hata Kabali na Msaga Sumu naye yeye ndo wa kwanza, sio Dulla Makabila ndo wa kwanza, Msaga Sumu ndo wa kwanza. Umeona bwana, sema watu wengine wapendi tu kujinadi. Unajua Dulla Makabila anapenda sana kiki. Mziki wake wa kiki ndo maana huendi. Ya, ubunifu hana yeye, kazi yake kiki tu. Na demu wazuri, mbona sisi tuna mademu wazuri, sema tuwaonyeshi bwana. Ya, tupendi kujisifia sifa za kijinga. Sisi tunapenda kupiga kazi tu.
Sawa. Mwaka 2019 umeuanza na video, lakini pia tumeona kuna ukimya kidogo kwa baadhi ya kaka ambao umewatangulia. Umepata nafasi ya kukutana nao, nini hasa kinasumbua au kinawakuta kwenye game ambao mnaifanya pamoja? Kwa nini kumekuwa kwa kuna ukimya kidogo?
Mimi naona ubunifu hawana. Ubunifu ndio kinachowasumbua. Unajua muziki wetu unatakiwa ubunifu mwingi sana, akili nyingi. Unajua sisi tunaimba muziki wa Uswahilini, hatuimbi Bongo Flava. Kwa hiyo inatakiwa ubunifu mwingi, akili nyingi, ucheze na raia wako. Yeah.
Sawa. Nje na support ya show ambayo unaipata, kuna kipi ambacho mzee wa Bwax labda kinakosekana kwenye mziki wa Singeli mpaka tunashindwa kufika levels ambazo tunaweza kusema labda mziki wa Singeli umefika international fulani? Nini kinakosekana kwenye game ya Singeli? So far mpaka sasa hivi.
Support, kutokana na support kubwa hatujapewa. Unajua muziki wa Singeli hujapewa nguvu kubwa kama muziki mingine unajua. Ila muziki wa Singeli ungepewa nguvu kubwa kama ilivyopewa Bongo Flava, tungefika mbali. Mimi naamini tutafika tu mbali, mdogo mdogo.
Mkipewa nguvu na nyewe hamna umoja inakuwaje?
Tutapewa nguvu ndio pale tutaitishana kikao. Muona mambo tofauti zote zitakwisha. Asiyotaka tutaachana naye, akitaka tutaungana naye, potelea mbali, tutamwomba Mwenyezi Mungu tufike mbali. Unajua kuna kipindi fulani mziki wa Singeli ilala sana, mimi ndio nimekuja kuibua. Ya, walidolola sana.
Ukifuatwa kuomba ushauri nini, unatoa ushauri au ndo zile unaminyia
Wakina nani wakinifuata?
wenzako labda au watu wa karibu wanaofanya hii game?
Nawapa ushauri, kwa nini siwape ushauri? Sisi tunapenda kuendelea bwana, tufike mbali. Nawapa ushauri, asiyotaka potelea mbali, mtu akitaka nampa ushauri, pita hivi, fanya hichi, kwenda pale, chukua uchu, mambo yanasonga.
2019 hii hapa kuna nini ambacho baada ya video ya Kisimu Changu?
Mimi siwezi kuongea sana ujue, mimi nataka nifanye vitendo. Ujue 2019 nimejiandaa, nimejipanga, umeona bwana, kutoa hit song, sio nyimbo, hit song. Maana kuna nyimbo na hit song. Kuna hit song ya video kali, madirector wakali, yani hivyo tu. Mashabiki zangu wajipange kupokea zawadi kubwa. Umeona nimejipanga. Kwa hiyo naomba wanisupport, wanipokee, wasiendelee kunichoka. Yeah. Mimi nyimbo zangu huwaga natungiaga ghetto. Ya, huwaga na DJ wangu akipiga biti pale sometime kama sina kazi, ujue vitu vizuri vinatokea ghetto. Ushanisoma. Huwaga na mimi siandikagi ujue. Mimi siandiki. DJ wangu akipiga biti ni kwa bwana nimepata kitu hichi, nachukua simu yangu na rekodi, umeona bwana, natulia. Tena bwana kesho yake nimepata kitu hichi, nachukua na unga unga, natulia, mwisho wa siku inatoka hit song. Yeah, mimi huwaga sichori daftari sijui nini namna. Mimi nyimbo zangu zote unazozisikia sijui unalinga kisimu changu hiti zote imetokea ghetto. Hiti sema kuna baada ya maproducer wakubwa wana mambo mengi sana. Umeona bwana, sometimes unaweza ukaona unampigia simu, vipi brother inakuaje? Umeona bwana. Bwana niko busy bwana mzee wa bwax. Unaona mbona hivi afu siku zinazidi kwenda afu mwenyewe si unajua si maisha yetu ujue bila muziki haendi ujue ushanisoma. Kutoka na mbona nikakumbuka si wenyewe tuna maproducer yetu bwana bado wachanga lakini una uwezo. Ngoja basi tu twende nao hiyo tuwanyanyue hivyo hivyo. Umeona kama ngoma kali hizo hapo na wala ambasada. Mbaya sana we noma.
So mnaikosa support kwa producers wakubwa kwa sasa hivi kwenye muziki wa Singeli?
Sasa wenyewe hao sasa hivi ndo wanatuita sisi sasa. Wanatutafuta sisi sasa. Baada ya kuona kumbe mdogo janja hii, baada ya kunipigia simu, kumbe bwana nisingemlingia. Kumbe dogo si unajua hivi, unajua mazingira mwenyewe si unajua bwana. Ya, baada ya kusikia hit song, bwana dogo vipi kwa tunafanyaje sasa ile kazi yako? Naambia hamna bwana, mzigo si unaona umetoka, ngoja ijayo. Ya, naona mnaniletea hizo sasa. Ngoja ijayo. Mimi na DJ wangu ambaye sisi tunapiga live ujue. Show zetu sisi napiga live na DJ wangu, ana laptop pale, si unajua pale. Akikaa pale mimi nakaa huku, mbona mpaka asubuhi. Mizuka mingine huwaga inakuja hapo hapo baada ya kuona mashabiki nao wana mizuka, mara ukavua nguo, siku kiatu katupa kule. Si unajua bwana sometimes msanii vibe inakuja kutokana na mashabiki ujue. Ya, mshabiki unaona huyu mara kagalagala, basi unaona muingizie hapo gala gala, si unajua hizo? Ya, mizuka inakuja pale pale unapokuwa jukwani na vibe ya mashabiki. Ushirikina upo, sikatai, kama nilivyokuambia mara kwanza, ushirikina upo. Sema na ngoma nayo ikiwa kali. Ngoma nayo ikiwa kali huwezi kubana ujue.
Unaona ushirikina.
Mimi sina ushirikina. Mimi huwaga namuamini Mungu tu. Ushirikina hao hao kina Dulla Makabila hao ndo wachawi hao. Umeona bwana? Si uchawi mwingi, kazi zenyewe hazionekani. Kwa hiyo matokeo yake ndo kama vile chali. Mimi namuamini Mungu tu, naomba dua nini ile, watoto naitaga watoto nini, sadaka pale pale nini. Si unajua hizo. Mimi huwaga siendi kwa babu.